Maswali yasona majibu, mbona silali naona maajabu, yani sina raha hata furaha, maana kuna muda nahisi kama napaa hivi mimi.
Odi. Karibu. Kwema. Kwema.
Sesela yupo?
Sesela hayupo.
Sikiliza, mtoto wenu kachukua simu yangu. Mwambieni mtoto wenu arudishie simu yangu. Na sio kwamba nimehadisiwa, nimeona kwa macho yangu mawili mtoto wenu akichukua simu yangu. Sasa mwambieni airudishe, au ikishindikana mwambie baba yake au wewe muilete simu yangu. Maana ningeweza kwenda popote pale, lakini nimekuja kistaarabu ili yaishe kistaarabu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Pia asante kwa kufanya maamuzi ya kuja nyumbani. Najua ungechukua maamuzi yote tofauti na haya, lakini umetuheshimu majirani zako. Hilo pia asante. Kingine, akija babake mimi nitaongea naye, atalishughulikia hili swala. Alafu samani, lakini kingine ningependa at least upitie kwa mama yake, labda atakuwa kwa mama yake kule.
Kwani huyo Sesela anakaa hapa, anakaa kwa mama yake? Haina shida, kikubwa nahitaji mzigo wangu.
Sela ameanza. Yaani ameshaanza huyu mtoto. Yaani babake angekuwa ananiona mimi maoni mwangu, angefanya maamuzi ambayo mimi nayataka. Ah! Tusharibiana hadi mood sasa. Sijui niache.
Mnajua nini wanangu? Tumekaa kinyonge sana yani.
Amini mwanangu hapo wenyewe tusikilizie midamide vitu ingekuwa sadari pale. Achukue mazingira hapo wenyewe tunaona tumekaa kinyonge ile hata ndumu hatuvuti. Maisha gani mwanangu?
Mwenyewe sielewi unavyoona mimi. Yaani sielewi kabisa.
Yaani mishe imekuwa ngumu sana sasa hivi wanangu.
Wewe vipi mbona tutisha mwanangu?
Utakuja kutuua mwanangu. Mbona unakuwa hivyo?
Wapi mwanangu, mbona wagawaga maskani hapa?
Ah, no so uoga umekuja yani ile.
Unatisha.
Yaani umekuja yani ile mwanangu afu sijui yani oya, lakini sio kesi.
Basi fresh baridi mwanangu.
Vipi hapo?
Kwa baridi mwanangu.
Chewa.
Poa mwanangu.
Mwanangu mimi kitambo mwanangu, atafaje sasa mazingira?
Kama
Mazingira yangu mnazingatia au vipi? Baridi hapo wenyewe mdogo wangu, maisha kwenu tunaishi hivyo au vipi?
Fresh, mimi sikupingagi mwanangu.
Baridi haina noma mdogo wangu, maisha kwenu ndio hivyo tunaishi hivyo mdogo janja au vipi? Baridi mshale kama vipi ile utawala tunazingatia.
Ndio maana mimi nakukubali mwanangu Sesela, yaani nakukubali kinyama.
Aje sasa mazingira.
Maana yake yani upindishi, yani upindishi. Au unasemaje mwanangu?
Upingi.
Eh, alafu mimi nilikwambia atakuletea jambo lako, usijali wala nini mwanangu.
Unajua nini Dogo Sela? Mwanangu mimi nakuelewa ile mbaya yani.
Ah, mwenyewe nakubali sana mshikaji. Wasikia mwanangu? Ngoja nikanyoshe mazingira afu baadaye narudi hapa.
Sasa unaenda wapi mwanangu Sesela, unaenda wapi mwanangu? Yaani wewe maskani ukae. Wewe kuja maskani hapo kuya na kuondoka maskani ukae. Si ukae maskani hata kidogo.
Kuna mazingira fulani naenda kunyosha hapa, baadaye narudi.
Ah, mazingira gani? Sio kesi, poa basi.
Jamani, fasheni zenyewe sasa anakuja sasa anatumbua enda kuuza shule, hata moja hakuna. Na nilivyokuwa na mnayo.
We mama Sesela. Huyo Sesela nimemkuta.
Mwanangu yupo kwa babake vipi?
Nimetoka huko kwa baba yake. Wameniambia nije hapa. Kule kwa baba yake hayupo. Habari ni hivi, mwanao kanibia simu yangu. Kachukua simu yangu. Tena nimemwona kwa macho yangu live. Kwa hiyo mwambie mwanao arudishie simu yangu. Ndio kitu kilichonileta hapa.
Dada, hebu taratibu. Mi mwanangu haishi hapa, na wiki 2 nimempeleka kwa babake. Sasa kama ameiba si tambo lako si simu yako, basi itakuwa amepeleka huko huko.
Na huyo mwanamke mimi yaani sijui ananitafuta ni huyu mbwa.
Sikiza nikwambie Mama Sesela. Nimetoka huko huko kwa baba yake, nimekutana na mama yake mdogo. Kaniambia hayupo, nenda kwa mama yake mzazi, utamkuta kwa mama yake mzazi, nenda huko huko. Ndio maana mimi nikaja hapa. Si umenielewa?
Yule mbwa anakuambia uje kwangu.
Hayo masuala ya mbwa mtajuana wenyewe, kikubwa mimi shida yangu. Unisikilize shida yangu.
Dada, samahani. Sisi ni wazazi na najua uchungu wa mtoto. Hakuna mwanamke anayetamani mwanae ana tabia mbaya mtaani. Sijui umenielewa. Mimi naomba uniachie hili. Nitaenda kulimaliza. Sawa?
Haina shida, ila ndo umfunze mwanao dada. Leo kwangu, kesho kwa mtu mwingine. Huyo mtu mwingine hatakuja kufuata kistaarabu kama mimi nilivyokufuata kistaarabu. Na Yesu umenielewa.
Hivi huyu mwanamke ananitafuta nini? Yaani mtoto wangu ananyanyasika hata kama mwanangu ana tabia mbaya. Sasa kama kumshakazia kila mtu akiiba unasema kwa mamake, anaiba kwa mamake. Jamani, huyu mbwa anachonitafuta na wala wake nikutane naye. Shanivuruga.
Karibu shogangu.
Asante udugu wangu, masa hivi ndio umekaa humu ndani nakwambia hutaki hata kutoka, toka uvolewa na wewe. Yaani mtaani ndo hatukuoni kwenye group, yani umeleft group nakwambia.
Nalinda ndoa yangu jamani. Si unajua tena, sitaki tena kukutana kule kwenye group. Ndio maana nimechili mtoto wa kike na mimi nionekane kwamba na mimi nimeolewa, nimetulia.
Haya, vipi baba Sesela yupo?
Basi Sesela saa hizi sio muda wake, bado sana.
Kama yupo ndo vizuri, maana nina ubuyu haswa. Ila kabla sijakupa huo ubuyu, naomba nijue huyu Sesela unaishi naye vipi? Maana yule mtoto asikiki, mtoto mtundu, mtoto mtaa mzima tumemchoka. Kama mimi ndo simpendi hata kumsikia. Ilo Sesela anahitaji basi tu. Wewe unaishi naye vipi tena unakaa naye pika pakua huyo mtoto?
Yaani shoga yangu wewe acha tu. Huyu mtoto unajua nimemchoka. Nimemchoka mpaka kanifika hapa. Mpaka nikamwambia babake, kwani usimpeleke kwa mamake huyu mtoto? Kwa nini mnanipa ikaeka mtoto wa watu? Lakini nitafanyaje? Bwana ndo nishampenda. Na Waswahili wanakwambia ukipenda boga upende na ua lake. Mimi ndo nishapenda, japokuwa ana vituko huyo mtoto. Yaani hapo mtaani, sio hapa, hapa mtaani kote. Kila unapopita Sesela. Sijakaa nikatulia Sesela. Akifanya kitu amejazana mlangoni kwangu. Mama Sesela. Nakaa tu nawaangalia maana sina hata cha kufanya.
Wewe huyo Sesela basi ana majanga. Sasa kwa taarifa yako, kama kwa ujui nikupe umbea huu sasa. Juzi tuenda kwa mama Sesela, nakwambia tuenda kumwashia moto mideko. Nilimpiga, nadhani unanijua eh? Si unaelewa eh? Nilimdunda, yani nilimpiga, wasingekuwa majirani. Hey, ungesikia kituo cha polisi, maana nilivyompiga piga. Oya, yani mume wake angemkuta marehemu.
Mama Sesela huyu?
Mama Sesela huyu nilimdunda. Hey, yani fanya kama unaona jinsi ninavyoruka majudo hapo, yani nilimpiga haswa
Yule dada anayekujaga hapa mtaani kwangu ananipa mimi jamba jamba mpaka sipumui mtoto wa watu. Umempiga wewe?
kiboko yake. Konde boy, kama unavyonijua sina shombovu, nimemdunda haswa.
Ninavyoongea na wewe hapa, dawa yao iko jikoni. Huyo mama Sesela na mtoto wake. Dawa yao iko jikoni inachemka. Yaani bado kuwapa tu kuwanywa. Wataacha kunifuatilia. Maana nishachoka.
Shoga yangu nakuelewa. Fanya moto, yani uwashe moto haswa, yule asipande kichwani, asitupande kichwani hata kidogo. Shoga yangu naomba niondoke, maana na mambo mengi. Nimenunua tambo udugu.
Wewe tena unanilingishia mie.
Wewe utalipatia wapi?
Siwezi mimi mke wa mtu mwenzio nitanunuliwa tambo hilo la kwako dogo.
Niite mbwa.
Nikuite mbwa eh? Sasa subiri ninapokuita mbwa kweupe. Karibu. Lakini umbea.
Pata. We pata. Pata. Hey. Wewe una mimba.
Wa mchana tulikuwa na vijumba vya watu sasa hivi nini tena shoga yangu?
Ila wewe kama mchawi.
Ah.
Sasa kulala mchana maana yake ndo nini?
Uone kijua hiki shoga yangu jamani, hapa nimekula zangu ugali na midaga hapa nijilalie. Ah, niambie shoga yangu.
Maana hapa na haraka haraka nakwambia nimetoka kwa Danu.
Wewe tena.
Nimetoka kwa Nuru, nakwambia Nuru kanikera, yani Nuru kanivuruga so.
Haya tena Danulu kafanya nini? Maana wewe tena ninavyokujua shoga yangu. Haya niambie Danulu kafanya nini?
Si unajua ile group letu la dadas?
Nalijua.
Nakwambia akasema hivi kwamba katika ile group yeye ndo mrembo, yani dunia nzima group nzima yeye ndo mrembo. Nikaambiaje, lakini mbona Pata naye mrembo tena yeye mweupe na yeye mweupe.
Mashallah.
Akasemaje, Pata anatumia mkorogo, anawezaje kuwa mweupe kama mimi? Nikaambia hivi sio tabia nzuri. Akasema yani tena na wewe usinipandishe mizuka na sije nikakuvuruga. Pata mimi simpendi. Yaani katika ile group mtu akiambia nitoe kafara na mtoa Pata maana simpendi. Nikaambia sio tabia nzuri. Uje kaniuliza sana, roho yangu imeniuma. Yaani wewe ndo akutoe kafara unavyokuwa mzuri kama hivi akutoe kafara. Shoga yangu ukiona umeumwa unakufa, ujue ni Nuru. Tena akupendi kama unavyojua mimi ninavyojua kufikisha kama yalivyo, akupendi.
Hey, yani ndo kalikoroga. Yaani kama kulikoroga tulipia talinywa. Yaani mimi nikinyanyua vingwalio zangu hapa namfuata Nuru alipo. Yaani simhofii mume wake awe nani kigagula, yaani wote na kuwachanganya. Wote wanajua mitimbuli langu.
Stop. Stop. Usione mi mjinga kutoka huko kuja hapa kuletea huo ubuyu. Na akili zangu timamu. Naomba ufunge lo bakuli lako. Nilivyokuta umelala, ukimaliza lala hivyo hivyo. Maana dada Nuru huko ninajua ana mambo tele anataka kutuambia. Si unajua alivyokuwa anajikuta mzuri, anajikuta Slay Queen, hasa na mchimba. Si unajua tena mimi mpelelezi wa kwenye group kama unavyonijua. Kwa hiyo yule namchimba. Ila shoga kakusema vibaya mimi limeniuma.
Yaani ningemfanyia kali hapa, anajia hapa. Na yule bwanake yule hachomoi. Yaani ningemweka tu hapa. Huyo Nuru mwenyewe bwana namsahau. Yaani yule Nuru analilingia sasa hivi hataki hata kushoga na sisi, nakwambia jikuta ndoa pambe, ndoa hivi, ndoa muhaba. Ngoja. Yaani mimi yani na hapa ninavyokuambia nenda kusuka mama huo msuko pambe ili aje bwanake ningemweka hapa hangoki, ndoa ana yule.
Mama yangu we.
Mimi ndo nakwambia ndoa ana suka lianzisha mimi nitalimaliza.
Ila kweli wewe bwana wake inabidi umchukue, maana bwana wake ndo anamtia ujeuri, yule anajikuta kimbelembele yule. Mchukue bwana wake ili ashikwe adabu.
Hilo limeisha. Hivyo unavyojua mimi naweza kukalia kitu kipo hapa. Yaani hapa nina yaani roho yangu naona kama inataka kutoka.
Hey, maskini embwe embwe embwe.
Yaani wewe hata kunichungulia utachungulia mambo mengine ambayo hayakuhusu.
Ah jamaa, niko naangalia yule nanilo unavyotaka kutoka.
Wewe naye mbea wewe shoga yangu. Ndio maana wewe umetoka huko nakwambia hata alijakukadi hapa. Umetoka hadi kwangu.
Ah, kwa mimi mbea. Mimi nimekuja kufikishia, ungejua ulivyosema hayo, ungejua mpaka majirani wamesimama hapa kuja kusikiliza. Wengine wanauliza Pata ndo nani? Mimi nimechukua kisimu changu mwenyewe nimekuonyesha picha, nimeonyesha kabisa Pata ndo huyu hapa. Shoga yangu umekuwa maarufu kwa ajili ya maneno machafu. Umesemwa vibaya, Mungu haya na ninaondoka.
Nenda hata shoga yangu nilale maana wewe ukaliki kwako.
Asa wale yako niasikie.
Kwa kiguu kwa majirani jamani, tuache na sisi tulale. Tumekula vidagaa vyetu hapa kutufundisha. Ila asante shoga yangu kwa ubuyu.
Aya, aya, bibi, shogangu mimi, naomba uje jamani, nilikuwa nakutaka muda mrefu. Nilikuwa nakutaka muda mrefu shogangu, asogea. Hivi wewe mwanamke, unajisahau kama pale unafugwa?